Ataanza kula mema ya nchi. Wenzako tuna enjoy ndani ya Yesu, wenzako tunafurahikia ndani ya Yesu, wenzako tunatabasamu ndani ya Yesu. Ameondoa magonjwa na uzima milele ni haki yetu. Ameondoa aibu na baraka ziko kwetu. Ameondoa laana na ufanisi uko juu yetu. Naongea na mtu hapa kwa jioni ya leo, simpokee Bwana Yesu, sikubali kusikia hiyo sauti na uamue tu kuja kwake na kuhakikishia utakula mema ya nchi, utapata kazi nzuri, utakuwa na amani kwa ndoa yako, na wewe pia utaolewa ukae kwa ndoa, na wewe pia utafanikiwa maisha yako. Kubali, kubali, kubali. Jioni aliyekubali. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Anakuita mtu apague. Mama, hakuna muda tena. Kijana, hakuna muda tena. Mzee, hakuna muda tena kupoteza. Yesu anakuita, anasema mwanangu, njoo tusemezane, njoo tusemezane. Anasema njoo tusemezane, anasema njoo tusemezane, njoo tusemezane. Kile ambacho nakihitaji kiko kwa Mungu aliyekuumba. Mimi wanasema hivi, kuna haya magari tunayopeleka kila wakati, kila kampuni iliyotengeneza gari iko na spare parts za hiyo gari. Kama ni gari aina yoyote, iko na spare parts za hiyo gari. Kwa hivyo huyu Mungu aliyekuumba ako na spare part ya kila kitu katika mwili wako. Anajua akupatie nini uenjoy. Kila wakati nasema Mungu anajua kile kilicho bora kwa ajili ya maisha yako. Ukimfuata leo, ukisema nimekubali kunisikilize hivyo ulivyo. Inawezekana wengine hapa umeoa, uko na mabibi matatu, mabibi wanne, njoo hivyo ulivyo. Inawezekana shetani amekukamata, amekutwika mzigo wa ulevi, mzigo wa magonjwa. Hivyo ulivyo, nisikilize, hivyo ulivyo, njoo hivyo ulivyo. Inawezekana umefanya maovu mpaka mtaani ukionekana watu wanafunga milango, watu hawalali, wanakaa macho wakijua fulani tumemwona mtaani. Hivyo ulivyo, njoo kwa Bwana Yesu, ataondoa maovu yote, ataondoa hiyo roho inayokusukuma uishi hayo maisha, na utapata mwanzo mpya, utafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Yesu anasema alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Inawezekana uko kando kando unasema mimi sijaokoka, mimi nanuka pombe, mimi nanuka jaba. Tumekuja kwa ajili yako, maana Yesu alikuja kwa ajili yako. Yesu hakuja kwa watakatifu. Ingelikuwa dunia nzima ni watakatifu, Yesu hangekuja. Lakini alipoona maovu imeongezeka, akasema nitaenda. Maandiko yanasema Mungu akauliza, ni mtume nani atakayeenda kuokoa mwanadamu? Ni mtume nani atakayeenda kuokoa dunia? Maandiko yanasema mbinguni kukawa kimya. Lakini Yesu kwa sauti ya huruma akasema, Baba, niko hapa, nitume niende. Wakati aliponyosha mkono, Mungu akawa anamwambia Bwana Yesu ya kwamba ni kweli utaenda, lakini hao unaowafuata watakukataa. Utakubali kwenda? Akasema nitaenda. Akamwambia hao unaoenda kwake watakupiga, watakusulubisha, lakini kupitia njia ya msalaba utawaokoa. Maandiko yanasema akakubali, akasema nitaenda. Akaambiwa ni sawa, utaingia kupitia tumbo Bikira Mariamu, utakaa hapo miezi 9 kama wale wengine, uzaliwe, alafu uokoe ulimwengu. Maandiko yanasema ingawa Yesu alikuwa tajiri, alikuwa na mali nyingi, ana kila kitu, aliacha enzi mbinguni kutumikiwa na malaika, akaja duniani, aliteseka ili kwa mateso yake mimi na wewe tukae na amani. Aliishi. Kuna amani ukiwa ndani ya Yesu. Kuna baraka ukiwa ndani ya Yesu. Kuna ufanisi ukiwa ndani ya Yesu. Jioni ya leo kwa sauti ya huruma Yesu anasema, mwanangu njoo tusemezane. Kijana, Yesu anakuita anasema njoo tusemezane. Anasema atakaye tii Kula mema ya nchi. Mimi napenda kula mema ya nchi. Angaa kidogo nimeanza kuona mema ya nchi. Angaa na mimi nimeanza kuona kumbe unaweza ukaishi maisha mazuri ukiwa duniani. Unaweza ukaishi maisha ya kufanikiwa ukiwa duniani. Jioni ya leo.
Yesu kuluhiro langu mimi,
Mimi sina mwingine.
Wanamboza kure Jesu kuluhiro rangu niwe, sina mwingine zawe Jesu kuluhiro rangu mimi.
Asante kwa baraka zako. Jioni ya leo nimelisikia neno lako. Niko tayari kukupokea. Bwana Yesu, naomba leo nipokee. Mimi ni mwenye dhambi. Ninakuomba ukanisamehe dhambi zangu. Nakuomba ukaniondolee maovu yangu yote. Jioni ya leo nimekubali kukufuata. Natamani kula mema ya nchi. Futa jina langu kwa kitabu cha wenye dhambi. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Leo naokoka na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naokoka na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Piga makofi mazuri. Sasa angalia, rahisi namna hiyo, umesamehewa dhambi zako, hata kama zilikuwa na rangi gani, umesamehewa. Sasa angalia, step iliyobakia ni ya kula mema ya nchi. Amen. Ni ya kula mema ya nchi. Nasema utakula mema ya nchi kwa jina la Yesu. Utakula mema ya nchi kwa jina la Yesu. Utafanikiwa kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niombee watu waingie kuanza kula.